Guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Happy Msale na leo tutakuwa tunaongelea kuhusu gawio. Tutakuwa tunajibu hili swali, gawio ni nini na kwa nini makampuni mengine huwa hayatoi gawio? Karibuni. Gawio ni sehemu ya faida ya kampuni ambayo huwa inatolewa kwa wanahisa. Kama wewe ni mwanahisa una haki ya kupata gawio kama hiyo kampuni uliyowekeza inatoa gawio. Unaweza kuta labda kwa mfano kampuni inaweza kusema kwa kila hisa moja tunatoa gawio labda tuseme la shilingi 100. Kwa hiyo kama mwanahisa una haki ya kupata ile gawio. Kwa kawaida wanaopendekeza gawio huwa ni wakurugenzi, ni bodi ya wakurugenzi wa hiyo kampuni husika. Bodi ya wakurugenzi kazi yao ni kupendekeza gawio litatolewa na la shilingi ngapi. Bodi ya wakurugenzi ikishapendekeza kwamba gawio ni la shilingi ngapi, lazima waite wanahisa kwenye mkutano mkuu, na wanahisa lazima wakubaliane kwamba kwa kufanya uchaguzi kwamba ndio tunakubali kwamba gawio ni la shilingi fulani kwa kila hisa. Kwa hiyo kama mwanahisa una haki ya kupata hili gawio. Kwa hiyo kawaida watasema labda tuseme kwenye kila hisa moja tutatoa gawio la shilingi 100. Kwa hiyo kama mwanahisa tuseme una hisa 10 inamaanisha 100 mara 10 utapata shilingi 1,000 kama gawio lako. Sio kila kampuni huwa inatoa gawio, lakini kila kampuni inatakiwa kuwa na sera ya kutoa gawio. Kama kampuni ulikuwa unataka kwenda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, mojawapo ya vitu ambavyo utaulizwa ni kwamba sera yako ya kutoa gawio ni ipi, lazima uiseme kabisa. Unaweza kukuta labda makampuni mengine inasema labda asilimia 50 ya faida yangu nitakuwa natoa gawio, au unaweza kusema labda tuseme asilimia 35. Inategemea kampuni na kampuni, lakini lazima kampuni iwe na sera yake ya kutoa gawio. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea makampuni yasitoe gawio. Sababu ya kwanza unaweza kukuta ni kampuni changa. Labda kampuni ni changa bado inakuwa. Kwa hiyo wakati huo inapokuwa, hata kama inatengeneza faida, unakuta wanaona ni vyema zaidi wakarudishia hiyo faida yote irudi kwenye kampuni ili iweze kuendeleza kampuni, na kampuni ikishakuwa kubwa inamaanisha kwamba wanaweza wakatoa gawio huko mbeleni. Lakini kampuni ikiwa changa, unakuta mara nyingi wanapenda kwamba hizo faida zote ambazo wanapata kwa mwaka husika, badala ya kutoa gawio wanakuwa wanarudishia kwenye kampuni ili hiyo kampuni iweze ikaendelea na ikue kwa kasi zaidi kuliko kama faida yote ingekuwa inatolewa kwa wanahisa. Lakini pia sio lazima kampuni hiyo changa ndio isitoe gawio. Kampuni inaweza pia ikawa kubwa lakini isitoe gawio. Kwa mfano labda una kampuni yako lakini unataka kuongeza kiwanda sehemu nyingine. Tuseme labda wewe ni kampuni ambayo labda mnatengeneza bia kwa mfano. Una kiwanda chako labda Dar au na Morogoro. Kama unataka kuongeza kingine, tuseme labda unataka kuongeza Mwanza, utahitaji hela ili uweze ukaongeza hicho kiwanda. Kwa hiyo kuna namna nyingi. Kama wewe hauna hela za kutosha ili kuanzisha hicho kiwanja, unaweza ukaamua kwamba faida zako zote labda kwa mwaka huu au mwaka mwingine usitumie kuanzisha kile kiwanja, hicho kiwanda. Na hicho kiwanda kikishakuwa kikubwa na kishaweza kujiendeleza, inamaanisha kitakuwa kinaleta faida zaidi kwa kampuni, kwa sababu sasa hivi, zamani kampuni ilikuwa na viwanda viwili, sasa hivi na vitatu. Sababu sasa ina viwanda vitatu na faida nayo inakuwa kubwa. Kwa hiyo inawezekana ndio kampuni sio changa, ni kampuni kubwa, lakini nataka kuongeza labda kiwanda kingine au nataka kufanya mambo mengine. Kwa hiyo badala ya kutoa gawio inarudisha ndani ya kampuni ili hiyo kampuni iweze kuwa kufanya mambo mengi zaidi, na maisha mbeleni unategemea utapata gawio kubwa zaidi kama ikifanikiwa. Kwa kawaida makampuni makubwa ambayo yana mtaji mwingi na anapata faida sana huwa anatoa gawio, na unakuta saa zingine anatoa magawio makubwa sana, hata unaweza kukuta karibia faida yote inayotolewa inatolewa gawio. Unakuta hii sababu yake ni nini? Unakuta kampuni imeshakuwa kubwa sana, wameshaona kwamba kwa sasa hivi labda hatuwezi kuongeza, labda tuseme kiwanda kingine. Kwa hiyo kwa sababu hawahitaji zile hela kwa muda huo, wanaweza wakaamua basi tuzitoe zote kwa wanahisa. Kwa hiyo unakuta kampuni imeshakuwa kubwa sana, imeshaenda kama ni maeneo yote, na inaona kwamba hamna wigo mwingine ambao inaweza ikaongeza labda viwanda vingine. Kwa hiyo ikishaona kwamba imeshajitosheleza labda kwenye eneo husika, tumeshaenda kila sehemu, kama ni kwa Tanzania nzima tuko kila sehemu, tunafanya vizuri, mauzo ni mazuri, faida ni mazuri, wanaweza wakaamua kwa sasa hivi tunatoa gawio lote Kwa faida yote kama gawio kwa wanahisa. Kwa hiyo unakuta makampuni kama ya magawio yao yanakuwa makubwa sana, kwa sababu yameshakuwa makampuni makubwa, hayana wigo wa kuendelea kuongeza labda makampuni kama ni viwanda vingine, kwa anakuwa yanatoa gawio kubwa zaidi. Sasa wewe kama mwanahisa unaweza ukajiuliza, nitajuaje kama kampuni niliyowekeza inatoa gawio? Kwa kawaida makampuni huwa wanatoa notice kwenye gazeti. Anatoa notice kwamba tunatoa gawio shilingi fulani siku fulani, na mwanahisa ambao atakuwa amewekeza kwenye kampuni yetu mpaka siku fulani ndio atakayepokea hili gawio. Kwa hiyo ukishaona hii notice, wanakuwa wameandika hizo tarehe zote kwamba tarehe fulani wanahisa wote watakuwa wamewekeza, labda kwa mfano watasema kabisa tarehe, tutaangalia rejista ya wanahisa tarehe fulani. Wanahisa wote ambao ni watu wote ambao watakuwa wanahisa wa kampuni yetu tarehe fulani ndio watapata ile gawio. Inamaanisha kwamba wakishatoa hiyo tarehe, hata kama ukija kuwekeza baada ya hiyo tarehe, inamaanisha hautakuwa na haki ya kupata ile gawio, kwa sababu kampuni inakuwa imeshasema wazi kwamba wanahisa wote watakao kuwa kwenye rejista yetu tarehe fulani ndio watakuwa wanapata ile gawio. Na hii inasaidia kwamba ili kusiwe na mchanganyiko, kwa sababu makampuni kwa kawaida wanakuwa wanatoa hiyo taarifa ya gawio, unaweza kukuta hata miezi kabla, hata miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo wakitoa hiyo taarifa lazima waseme hivi vitu vyote kwamba wanahisa ambao watakuwa tarehe fulani ndo watakuwa na haki ya kupata ile gawio. Na wakishasema hivyo inamaanisha kwa sasa hivi unalipa moja kwa moja kwenye akaunti yako. Zamani najua ulikuwa unaenda kuchukua posta. Nadhani watu ambao hawana akaunti bado wanaenda kuchukua posta, sina uhakika sana, lakini kama una akaunti yako huwa kawaida makampuni huwa wanaomba kama wanahisa wao wameshaweka na akaunti zao za benki, ili siku ya siku ya gawio inaenda tu moja kwa moja kwenye akaunti yako. Na unaweza ukauliza sasa watajuaje kiasi cha kutoa gawio? Ni kumbuka mwanzoni tulisema kwamba lazima kampuni yoyote iwe na sera yake, kwamba kampuni inapoenda kwenye soko la hisa inakuwa imeshasema kwamba sisi sera yetu ni asilimia tuseme 50 ya faida itakuwa gawio. Kwa hiyo kwa sababu wanayo hiyo sera yao ambayo inaongoza, makampuni mengi huwa wakishakuwa na sera yao huwa zaidi unakuta wanaifuata. Pamoja na kuwa na sera, unaweza kukuta saa zingine labda kampuni imetengeneza labda faida zaidi. Kwa hiyo kama imetengeneza faida zaidi na unakuta labda kwa muda huo hawana mipango ya kutumia hela, wanaweza wakaamua kwamba basi tutatoa gawio la ziada. Kwa hiyo unakuta labda saa zingine tuseme labda kampuni kama TBL huwa kawaida wanatoaga nadhani shilingi 600 au 700 kama kwenye hizo hapo huwa wanatoa labda shilingi 600 au 700, lakini inaweza ikatokea kwamba wakatengeneza labda faida zaidi, wanaweza wakaamua, kwa sababu kawaida kwa kampuni kama TBL huwa wanatoa gawio labda mara mbili kwa mwaka. Wanaweza wakaamua labda mara ya kwanza wanatoa shilingi 300, alafu mara ya pili wanaweza wakatoa labda shilingi 300, wanaweza wakaamua shilingi 350, lakini ukuta huo mwaka wametengeneza faida zaidi, wanaweza wakaamua okay, sisi huwa tunatoa magawio mara mbili kwa mwaka, wanaweza wakaamua basi tunatoa ya bonus. Kwa hiyo wanaweza wakaamua basi mwaka huu tutatoa labda na ziada la shilingi 150. Kwa hiyo unakuta labda ndio kawaida wanatoa labda shilingi 600, huo mwaka wanaweza wakatoa labda 750, wanakuwa wametoa ya ziada. Na huwa wanasema kama hii ni ya bonus kwamba ya ziada. Kwa hiyo mwaka ambao labda hawatafanya vizuri sana watarudi pale pale walipokuwa, kwa sababu sisi tunatoa tu labda shilingi 600 au shilingi 600, wakitengeneza faida zaidi wanaweza kutoa ya zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kwa wale wanahisa. Na unakuta pia makampuni mengine yakiwa yanatoa ya ziada wanasema kabisa, unajua, kwa sababu hautaki kumfanya mwanahisa ajue kwamba kuanzia leo basi nitakuwa ninapokea shilingi 750, kwa sababu siku ambayo utashuka inamaanisha kwamba wanahisa hawatafurahia sana. Ndio maana huwa wanasema kabisa kwamba hii ni ya ziada, ili ujue tu kwamba kwa mwaka huo husika hii ni ya ziada, lakini miaka mingine inaweza ikaendelea pale pale ambapo tulikuwa, kwa sababu kama ukimfanya mtu aamini kwamba kuanzia mwaka huu nitaanza kutoa 750, ukija kumpunguzia atalalamika. Lakini akijua kwamba ile 150 iliyoongezeka ilikuwa ya nyongeza, kwa hata ukirudi pale pale kwenye 600 itakuwa tu ni sawa. Kuna aina nyingi nyingi za sera za kutoa magawio kwenye kampuni. Kuna makampuni mengi. Kuna hii moja ambayo inaitwa Stable Dividend Policy. Makampuni huwa yanaamua kwamba hii kampuni inajulikana kwamba hii huwa inatoa kiasi fulani kila mwaka. Kwa hiyo sio zaidi, unakuta haijategemea labda na asilimia ya faida, lakini unakuta tu kwamba gawio lao huwa linakuwa la shilingi fulani. Kwa mfano kama kampuni kama NMB kwa miaka kama mitatu hivi walikuwa wanatoa shilingi 108.
Kwa hiyo kampuni kama hiyo wakishaanza kutoa 104, 104, 104, unakuwa umeshaanza kuzoea kwamba kampuni kama hii ndio inaweza, ndio gawio inategemea na faida, lakini unakuta kama unajua kabisa kampuni kama hii huwa kawaida wanatoaga shilingi 104 kwa kama gawio. Kuna makampuni mengine yanakuwa yana sera nyingine ambayo ni constant dividend policy. Kwenye hii sera ni kwamba asilimia fulani ya faida ndio itakuwa gawio. Kwa hiyo unakuta makampuni yameshasema kwamba sisi gawio letu itakuwa tuseme hiyo asilimia 50. Kwa hiyo kila wakishatengeneza faida ya mwaka, wao gawio lao linakuwa asilimia tuseme 50. Kwa hiyo ukiona tu faida yao unaweza tu kujua kabisa hii kampuni lazima itatoa ni asilimia fulani. Kwa hiyo ukishajua hicho kiwango cha gawio unagawanya na zile hisa walizotoa ili ujue kwamba gawio kwa kila hisa moja ni shilingi fulani. Sera ya mwisho ya kampuni inaitwa residual dividend policy. Hii ni sera ambayo inamaanisha kwamba kampuni inakuwa imesha set budget kwamba tunataka kutumia hichi na hichi na hichi katika labda muda huu fulani. Kwa hiyo ili tuweze kukamilisha hii mipango tutahitaji fedha kiasi hichi. Hiyo kampuni ikishatengeneza faida yake lazima watoe kwanza zile hela ambazo watazitumia kwenye hayo mipango yao. Wakisha kutoa hizo hela ambazo watazitumia katika mipango yao, inamaanisha hela zitakazobaki zitakuwa gawio. Kama hela hazitabaki, inamaanisha hakutakuwa na gawio. Kwa hiyo kama kampuni ina mipango mingi sana, unakuta gawio lake labda halipo au ni dogo sana. Kama kampuni kwa muda huo haina mipango mingine mingi ambayo itatumia hela sana, inamaanisha gawio lake litakuwa kubwa. Kwa hiyo mwisho tunaweza tukasema kwamba kama kampuni inatengeneza faida sana, itakuwa inatoa gawio. Kama kampuni haitengenezi faida, labda inatengeneza hasara, inaweza isiwe inatoa gawio. Lakini pia kama kampuni itakuwa na mipango mingi, inamaanisha kwamba itakuwa inatumia zile hela kwenye faida ili kutekeleza ile mipango. Ikitekeleza ile mipango, inamaanisha gawio labda litashuka au halitakuwepo. Kama kampuni ina mipango kufanyia zile faida zake, inaweza ikatoa gawio. Lakini pia kuna kitu kingine unaweza kukuta kwamba kwa mwaka huu wa fedha kampuni haijafanya vizuri, labda imepata kabisa hasara. Je, unaweza na unakuta kampuni inatoa gawio. Je, unaweza ukajiuliza hii hela inatoka wapi wakati kampuni haijapata faida? Ujue kwamba siku zote hata kampuni inapotoa gawio kuna hela zinazobaki. Zile hela zinakuwa zinabaki kwenye kampuni. Kwa hiyo unaweza kukuta kampuni imetengeneza hasara, lakini walikuwa bado na zile hela ambapo miaka nyuma iliyopita hawakuwa wanatoa gawio. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanatoa kwenye zile hela ambazo zilibaki ndani ya kampuni. Hizi hela zinaitwa retained earnings. Kwa hiyo zile faida zao za zamani ambao hawakutoa kama gawio ndo zinaweza zikatumika kuwalipa wanahisa. Na unakuta kwa nini kampuni inafanya hivyo? Unaweza kukuta ndio kampuni imetengeneza hasara kwa mwaka huu, lakini labda isipotoa gawio labda hisa yake itashuka. Kwa hiyo au wanahisa watalalamika. Kwa hiyo unakuta kampuni haitaki, kwa sababu hizi sio taarifa ambazo ni nzuri sana kwa hii kampuni. Kwa hiyo unakuta labda ili tu wasiuze moyo wa wanahisa, unaweza kukuta wataamua tu, kwa sababu tumeshawazoesha wanahisa wetu kuwapa shilingi fulani, sababu mwaka huu faida imeshuka, tunaweza tukatumia zile hela za zamani, zile retained earnings za zamani tunawalipa wanahisa. Kama ushauri tu ambao ninaweza nikawapa ni kwamba kwa mfano labda wewe ni mwekezaji kwenye soko la hisa na umepata gawio lako. Kawaida wanasema kwamba kama hauhitaji hizi hela unaweza tu ukatumia kununua hisa za ziada. Kuna hichi kitu kinaitwa compound interest. Wewe kama hautumii hili gawio unaweza tu ukawa unaongezea hisa zako. Kwa hiyo baada ya muda unakuta umeshakuwa na hisa nyingi sana. Kwa hiyo ulianza labda tuseme na hisa 5. Kwa sababu miaka yote ulikuwa hautumii hili gawio, unanunua hisa nyingine na nyingine, unakuta baadaye utakuja kuwa na hisa nyingi. Kwa hiyo unavyozidi kuwa na hisa nyingi na gawio lako nao linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo siku ambayo unataka kuziuza utakuta na hisa nyingi ambayo utaweza kuuza ili upate hela nyingi. Haya ndio yote kwa leo. Kama una maswali yote kuhusu gawio unaweza ukaniuliza. Kama umeipenda hii video tafadhali bonyeza like. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo, kwaherini.